Has the power to change the world. It has the power to inspire.
Mchezo una nguvu ya kubadilisha dunia.
It has the power to unite people in a way that little else does.
Una nguvu ya kuhamasisha. Una nguvu ya kuunganisha watu katika njia ambayo kidogo hufanya.
It speaks to youth in a language they understand.
Huzungumza na vijana katika lugha ambayo wanaielewa.
Sport can create hope where once there was only despair.
Mchezo unaweza kuumba tumaini ambapo mara moja kulikuwa na kukata tamaa.
It is more powerful than governments in breaking down racial barriers.
Una nguvu kuliko serikali katika kuvunja vizingiti vya ukabila. Hucheka katika sura ya aina zote za ubaguzi.
It laughs in the face of all types of discrimination.
Mashujaa wamesimama pamoja nami ni mifano ya nguvu hii.
The heroes are standing with me are examples of this power.
Wao ni mashujaa sio tu kwenye uwanja wa michezo, lakini pia kwenye jamii, ndani na nje ya nchi.
They are valiant, not only in the playing field, but also in the community, both local and international.
Ni mabingwa na wanastahili kutambuliwa na dunia. Kwa pamoja wanawakilisha uamilifu wa umaarufu mkubwa wa ukumbi.
They are champions, and they deserve the world's recognition.
Ukumbi wa umaarufu ambao huenda duniani kusambaza msaada, hamasisho na tumaini. Urithi wao utakuwa ni wa jumuiya ya kimataifa ambapo kanuni za mchezo ni sawa kwa kila mmoja na tabia zinaongozwa kwa mchezo wa haki na uchezaji mzuri.
Together, they represent an active, vigorous Hall of Fame, a Hall of Fame that goes out into the world, spreading help, inspiration, and hope.
Na kuomba sasa uinuke na uungane na mimi katika kuwapongeza walioandikishwa awali katika chuo cha michezo duniani kwenye ukumbi wa umaarufu.
Their legacy will be an international community where the rules of the game are the same for everyone, and behavior is guided by fair play and good sportsmanship.
Amani ni silaha kubwa ambayo mwanadamu anayo kutatua hata shida zisizoweza kutatulika. Lakini kuwa wakala madhubuti kwa amani, unatakiwa kutafuta sio tu kubadilisha jumuiya na dunia.
I ask you now to rise and join me in commending the original inductees into the World Sports Academy Hall of Fame.
Swala ambalo ni gumu zaidi ni kubadilika wewe mwenyewe kabla hujatafuta kubadilisha wengine. Na ni muhimu kabisa kwa viongozi wa jumuiya na dunia kutengeneza mazingira ambayo wanaume na wanawake wazuri wanaweza kuonyesha uwezo wao mkubwa katika kutatua matatizo kwa njia ya amani.
Peace is the greatest weapon mankind has to resolve even the most intractable difficulties.
Na ndiyo maana hadithi kama Pele na wote hawa walio nyuma yangu ni mashujaa wetu, tumaini letu, kwa sababu lolote walifanyalo katika fani zao wanakuza amani.
But to be an effective agent for peace, you have to seek not only to change the community and the world.
Hawa ni watawala, ni wafalme na ni malikia, sio kwa matokeo ya urithi, lakini ni kwa matokeo ya kujituma na jitihada zao.
What is more difficult is to change yourself before you seek to change others. And it is absolutely essential for the leaders of the community and the world to create an atmosphere where those good men and women can show their maximum abilities in trying to resolve problems in a peaceful manner.
Ni moja ya kufurahisha zaidi dakika kwa ajili yangu ili kuwa na uwezo wa kuwa mstaafu kushiriki katika utendaji wa aina hii. Asanteni.
And that is why a legend like Pele and all these behind me are our heroes, our hope, because whatever they do in their respective fields, they are promoting peace. These are monarchs. They are queens and kings, not as a result of heredity, but as a result of their personal commitment and efforts. It is one of the most enjoyable moments for me to be able, as a pensioner, to take part in a function of this nature. Thank you.
Hata leo tunaimba amani, wimbo wetu leo ni wa amani. Hata leo tunaimba amani, wimbo wetu leo ni wa amani.
Huyu.
Huyu ndiye hayati Nelson Mandela, gwiji la kupinga ubaguzi na kutetea uwepo wa amani katika dunia. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.